Mtazamaji wa Mnyasa Media, ninakutana hapa na Shetani wa Yanga akiwa amenyolewa kama Vidal. Hiyo yote ni kutokana na ahadi ambayo aliweka kwamba endapo Young Africans hawata kwenda robo finali basi aweze kunyolewa kama ambavyo unaona ameweza kunyolewa. Bwana Shetani, mambo vipi?
Mambo yangu sio mazuri.
Bwana vipi?
Mimi nimezibrand hizi nywele 90,000. Kila wiki naenda kupoteza shilingi 40,000 hizi nywele. Na hii ni brandi kubwa ambayo inaniingizia hela. Watu wakishaona hizi nywele ambazo zilikuwa kama pundamilia, napata hela, sina kazi mjini, nategemea hizi nywele. Lakini niliweka ahadi ya kumwagiwa petroli kwenye sikio na pia nywele, lakini jana Mnandi na mashabiki wa Simba walinikamata wakaninyoa. Najua wengi wameona mtandaoni, ilikuwa siku ya jana. Nimenyolewa nywele na pia unavyoona hapa Mnandi nilienda kumshtaki polisi. Nimefika pale polisi, polisi wakaingia mtandaoni, Mnandi akajieleza, ndio huyo anaotoa ahadi ya polisi wamesema hatuingilii hilo kesi la mipira.
Kwa hiyo askari wamesema wasiingilie hii kesi ya mpira.
Huyu ni askari niliyomkuta kwenye kituo yule anapenda Simba. Alivyoniona anasema wewe unasemaga serikali isiingilie. Kanifukuza, nikaenda kituo kingine, kanisema wewe unasema serikali isiingilie. Akasema hii kesi ya mipira tuifanyeje, tuingilie.
Hebu inama kwanza watazamaji waweze kuona jinsi ambavyo umeweza kunyolewa. Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, kwamba hivi ndivyo ambavyo Shetani anaonekana akiwa ameweza kunyolewa baada ya kutimiza ahadi Young Africans kutokwenda robo finali, basi ameweza kunyolewa kama ambavyo unaona hapa anafanana na Vidal. Sasa Shetani, unajipangaje? Utaendelea kutoa ahadi zako kama kawaida?
Mimi sasa hivi nataka niache mpira kama mwaka mmoja, sitaki kwenda uwanjani kabisa. Na wataniona uwanjani, watu wataniona kwenye media, mpaka akili yangu ikae sawa. Sasa hivi nimepoteza vitu hivi. Cha kwanza mimi sasa hivi ningekuwa tajiri mkubwa, asingekufa marehemu Dida. Nimepoteza mtu wa muhimu. Mpaka sasa hivi nimekuwa maskini. Dida mimi angenitoa, angekuwepo duniani. Cha pili, timu yangu Yanga haijafika robo finali. Niliahidiwa sana na watu kwamba Yanga ikiingia robo finali tutakupa hela. Cha tatu, nywele zangu zimenyolewa, nimeharibika kisaikolojia. Inabidi kwanza sasa hivi nitafuteni daktari wa kwenda kunitibu akili ili aziweke sawa. Mnavyoniona mpaka hapa nilipo. Natangaza rasmi, sitaonekana kwenye media na sita kwanza, naacha kwanza kushabikia mpira.
Shetani, wewe na mpira ni kama kopo na mfuniko. Unasemaje kwamba unaweza kuacha mpira? Kitendo tu cha kunyolewa kwa kutimiza ahadi ambazo unaziahidi mwenyewe.
Ndio jana nimenyolewa nywele na hapa nilipo unavyoniona nina homa, wamenipiga mangumi. Mnandi kanipiga mangumi. Yule mdada mmoja wa Simba mweupe alikuwa anakunywa mabia kashalewa, kanikamata korodani kaziminya kabisa nusu azipasue. Yeye hajui uchungu ya wakati dada yeye mwenyewe kazaa. Nilivyominywa zile korodani nikaamua kukaa chini, ndo akaziachia. Mnandi akachukua kiwembe akaninyoa panki. Mpaka hapa unavyoniona nimebakizwa kiduku, nimekuwa kama nani Samata sasa.
Watu wanasema wewe umezoea kuweka ahadi lakini hutimizi ahadi zako ambazo unaweka. Mara si ukate kichwa, mara si ufanyweje, lakini safari hii umeweka mwenyewe ahadi ya kunyolewa nywele. Watu wametimiza ahadi yao.
Mimi nilikuwa nakaa na watu wanaonijua naona wananisamee samee, lakini kuna katili Ubaya Ubwela Mnandi, yani ni katili yule. Yule anaweza akatafuna hata nyama ya mtu Mnandi. Mnandi sio mtu mzuri. Yule anaweza akataka paka mbichi yule. Yule atakuwa sio binadamu yule. Yule ni atakuwa ni paka yule.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela sasa.
Yaani yule kanifanyia ubaya ubwela. Yule Mnandi yule atakuwa sio mtu yule. Yule na Ahmed Ally sio watu wale. Ahmed Ally ndo kalete neno ubaya ubwela. Na yeye Mnandi anatekeleza ahadi. Na William Wakoro nao sio
Kwa hiyo shetani umefanyia ubaya ubwela.
ubaya ubwela. Ndio maana nakwambiaje watu wa Simba wale, washabiki wa Simba ni magaidi. Kwanza hata kafu kuwapiga faini kwamba singio uwanjani wamekosea, wangefanywa kama vijana wa Kongo wale mapanyarodi wale. Washabiki wa Simba wote wapigwe marisasi kama ndio hiyo adhabu yao. Mnandi ni katili, yani katika watu makatili Tanzania. Yule mtu ukikutana naye anakudai chako umeisha. Mnandi na William na Ahmed Ally, Mnandi anakula mpaka nani? Anakula mpaka nani? Panya wote. Yule sio mtu mzuri. Yaani sitaki kuweka ahadi mbele ya Mnandi. Na nikiwa namuona Mnandi nimeweka ahadi nitakuwa nakimbia. Yule ni dogo, yule dogo mkatili kishenzi yani. Yule ni katili yule. Yule atakuwa sio Mtanzania yule. Yule atakuwa kama sio Mburundi, yule ni South Africa yule. Ananyoa mimi kabisa.
Kwa hiyo shetani, kitendo cha Yanga kutokwenda robo finali unaambulia uchungu wa kunyolewa nywele zako.
Na nimeumia sana ndugu mwandishi wa habari. Yanga nimewekeza pale, nasajili wachezaji wakubwa. Nimesajili lakini sijaingia robo finali. Sijui ni uchawi au ni nini. Lakini wana Yanga nawaambieni kweli, watu tumeona mpira, tumepiga mpira mkubwa, gusa achia bado inaendelea. Ndugu mwandishi wa habari, mpaka mimi hapa mnavyoniona, mpaka leo hapa nilivyoniona, nimeshaharibika kisaikolojia. Nataka nitibiwe akili yangu. Yanga mimi nimewekeza hela. Kuna wachezaji wakubwa kama Pacome, Aziz Ki. Waarabu mpira walioucheza wale walikuwa wanadondoka dondoka tu ili dakika ziende. Yaani ndio mpira wa Arabu, fiti ndio wameileta hapa, lakini sisi hatujacheza na Waarabu, tumecheza na Simba. Simba ndio ametoa mbinu. Hii watu wanadondoka dondoka uwanjani tu, yanadondoka kama mabeberu. Utafikia na vifafa, likidondoka hili na hili linadondoka. Nikocha nani kipa anadondoka. Ndio mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo bwana Shetani, kocha Lomavic vipi? Aendelee kubaki ndani ya Yanga ama uongozi mtimue alete kocha mwingine?
Ah, yuko gusa achia, yuko vizuri. Unaona alichomfanya Mazembe. Huyu ni gusa achia mpaka kwao, bahati mbaya tu. Sasa huyu kocha hana miezi hata mitatu. Sasa tumsubiri mwaka mwingine na mwaka mwingine kwenye klabu bingwa. Hii gusa achia. Sisi hatujaona mpira mbovu Yanga. Mpira ni mkubwa uliocheza. Ila mpira ambao tumechezewa ni wa kudondoka dondoka. Sasa mtu anadondoka dakika 5, huyu anadondoka dakika 10, huyu anadondoka dakika 15. Hata kama ni gusa achia atafanya nini? Yeye ni refa kusema tu ya nani? Wamedondoka dondoka na Simba ndio kafundisha huo mpira na uchawi umefanyika. Lakini gusa achia mpaka kwao. Watu wakitaka kuiona gusa achia maana yake waangalie sinema ya Bruce Lee, waangalie sinema ya Jet Li, waangalie sinema ya Duniani. Ule msemo wa gusa achia, huyu kocha kautoa kwa Bruce Lee, yani mtu kadondoka. Sasa gusa achia tunairudisha kwenye ligi sasa.
Lakini Shetani, gusa achia twende kwao. Wengine watani zenu Simba Sports Club anasema gusa achia rudi Jangwani. Ndio wanavyosema wenzio watani zenu Simba Sports Club.
Ah, ni kweli sisi tumetoka klabu bingwa. Tumerudi nyumbani, hatujakataa. Sio kama umenielewa hapo? Lakini sasa gusa achia tunaanza kwenye ligi. Wewe unafikiri Simba kwenye robo kwenye nusu ataingia? Ah, tuongee ukweli. Nusu ataingia. Siwezi kuweka ahadi kwa sasa hivi. Siweki ahadi. Lakini na imani Simba nusu hataingia.
Kwa hiyo Shetani saizi huwezi kuweka hadi tena.
Sitaweka ahadi na sitaenda mpirani na mipira naiacha kwanza mpaka akili yangu ikae sawa. Narudieni tena, kuliko Yanga kufa, kuliko Yanga kufa popote pale uwanjani, Yanga ibaki, kuliko Yanga kupotea, bora nipoteze milioni 200. Yaani naipenda Yanga vibaya sana. Mzazi wangu, baba yangu mzazi alionizaa atanisamehe. Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Baba yangu ni mzima, anaitwa Eriki, yuko Tanga. Mimi ni mtoto wake wa pili, nampenda babangu, alimpeleka shule. Lakini kuliko Yanga kutolewa kwenye mashindano au kufa, ni bora babangu afariki nimzike kabisa.
Ah, Shetani bwana.
Sasa nikudanganye wewe? Mungu aniue. Nikudanganye wewe? Ni sawa mtu anakuambiaje? Mtu anaweza akakwambiaje, ndugu mwandishi wa habari, akakwambiaje? Nampenda mama yangu kuliko mke wangu. Uongo. Mke ni mtamu kuliko mama, lakini mbele ya watu nasema nampenda mama yangu. Narudieni tena kwa akili yangu timamu. Baba yangu anaitwa Eriki, amenisomesha, ana miaka 63. Mimi ni kijana wake wa pili, nampenda. Lakini kuliko Yanga kufa popote pale, bora baba yangu mzazi afariki.
Ah, bwana Shetani bwana, ndugu zako watakasirika.
Na sasa mimi niwadanganye kilicho moyoni mwangu? Sio umenielewa hapo? Mimi nishai kuokota milioni 200. Sikufurahi kama Yanga alivyoingia kwenye nini makundi. Lakini nimeumia mpaka natamani mimi, mpaka naonieni wivu watu waliokufa.
Bwana Simba wanaonaje?
Ah, Simba bado ni mdogo. Simba bado imeingia kwenye makundi, imeingia kwenye robo kwa ajili ya mazoea. Ni sasa kama wewe umezoea kuingia ndani, hata ukifumba hivi macho unaweza ukaenda. Kipofu siku zote anajiongoza kwa ajili ya mazoea, so anaona. Simba imeingia robo kwa ajili ya mazoea, kaingia mara hizi 5, lakini Yanga nimetolewa mimi kwa kuwa mimi napiga pira. Yanga bado gusa chini nafanya kazi. Huu moto wa Yanga ni moto wa diesel, moto wa petroli, bado tutaendelea kufanyaje? Kunyanyasa. Naitwa Baba Rabiat. Nimenyolewa nywele zangu zinazonipa brand, wameninyoa brand yangu, lakini Mungu ataniotesha zingine. Lakini kwenye mpira mwaka huu hawataniona Baba Rabiat. Na nimemaliza kwa hivyo.